Okay, kama tunavyojua kwamba tayari dirisha dogo limeshafunguliwa, dirisha ambalo lipo kwa mustakabali wa kuboresha vikosi, kwa maana tunakuwa tayari tunamaliza msimu wa kwanza, I mean nusu ya msimu, kwa maana tunakuwa tumefika kwenye game 15 kama itakuwa hivyo kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama tutakuwa tuko pungufu, maana yake kufika Januari kila mmoja anakuwa amecheza almost michezo 15 ama 14. Ukiangalia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, timu ambayo imecheza michezo mingi ni timu ya KMC, ambao wao tayari wameshafungasha michezo yao 15 katika raundi ya kwanza. Yaani wamecheza na kila timu. Katika michezo 15 wameshinda michezo mitano, wakisare michezo mitatu na kupoteza michezo 7. Wamefunga mabao 10 wakifungwa mabao 20. Lakini timu nyingine nyingi, hiyo ni sawasawa na Pamba ambaye naye tayari ameshamaliza game 15. Lakini timu nyingine kama Azam, Singida Black Stars, Tabora, Mashujaa, unazungumza Coastal Union, Dodoma Jiji, Namungo FC, Kagera Sugar, Tanzania Prisons, Ken Gold, hawa tayari kwa pamoja wameshatimiza michezo 14. Maanake bado mchezo mmoja waweze kumaliza round ya kwanza. Lakini timu kama Young Africans, Simba, Fountain Gate, Simba wao na michezo 11 moja, lakini Fountain Gate, JKT Tanzania, hizi ndio timu ambazo zina michezo 13 13 mpaka hivi sasa. So tukishafika huu mwezi wa 12, mara nyingi tunakuwa tumefika kwenye nusu ya msimu. Dirisha linakuwa wazi kwa ajili ya kuboresha kikosi chako, kujua wapi pana upungufu, wapi uongeze majina mapya na wapi usiweze kuongeza majina ambayo ni mapya zaidi. Lakini pia inakuwa ni sehemu ama fursa kwa ajili ya kuwaondoa wale wachezaji ambao kimsingi hawajafanya vizuri katika kikosi chako. Ndio lengo mahususi la kwa nini tuna dirisha dogo ambalo mpaka sasa tuko nalo. Well, lengo langu mimi si kukuelezea jinsi ambavyo dirisha dogo linavyofanya kazi. Lengo langu mimi tuzungumze ndani ya klabu ya Simba. Simba ambao sasa hivi wapo kwenye nafasi ya tatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo 11, alama 28. Wameshinda michezo 9, wamesare mchezo moja na kupoteza mchezo mmoja, huku wakiwa wamefunga mabao 22 wakifunga mabao matatu. Ndio timu pekee yake ambayo mpaka sasa imefunga mabao machache wakiwa na goal difference ya 19. Hakuna timu yoyote ambayo ina goal difference kubwa kama ilivyo kikosi cha Simba Sports Club wakiwa na alama zao 28. Huku kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho, hapo nafasi ya tatu nyuma ya Bravos Constantine, alafu anafuata yeye katika michezo mitatu ameshinda miwili huku akiwa amepoteza mchezo mmoja peke yake aliyoenda kufungwa dhidi ya Constantine. So Simba kama timu nyingine yoyote wanahitaji kufanya maboresho kwenye kikosi chao, kupunguza baadhi ya wachezaji na kuongeza baadhi ya wachezaji ambao so far so good wanaweza wakawasaidia kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Miongoni mwa wachezaji ambao waliingia katika mfumo wa klabu ya Simba mapema ni pamoja na mchezaji anayefahamika kama Elia Mpanzu. In case au mjui Elia Mpanzu, naomba nitumie wasaa huu kukuelezea Elia Mpanzu ni mchezaji wa namna gani, lakini pia anaweza kuisaidia Simba kwa kiasi fulani. Elia Mpanzu ni mchezaji aliyezaliwa Januari 1 mwaka 2002. Ana miaka 22 ninavyozungumza nanyi. Amezaliwa pale Kinshasa, DRC Congo. Urefu wake ni mita 1 na pointi 65. Ni right winger huyu jamaa. Amesajiliwa na klabu ya Simba na usajili wake yeye uhamisho, by the way, uhamisho ulifanikiwa Oktoba 1 mwaka 2022. Kwa nini Simba walifanya uhamisho wa huyu mchezaji mapema? Kwanza kwa sababu ya soko jinsi ambavyo lilikuwa linahitaji. By that time kule DRC Congo walikuwa na dirisha pia lilikuwa limeshafungwa. So ushindani ulikuwa ni mkubwa. Kama utakumbuka kuna timu kutoka Ubelgiji zilikuwa zinamhitaji, Young Africans walikuwa wanamhitaji, Azam walikuwa wanamhitaji. Lakini Simba wakawa ni kipaumbele na wakapeleka pesa yao pale ikakubaliwa. Ikakubaliwa na Simba hawakuona sababu ya kuendelea kusikilizia mpaka eti dirisha lifunguliwe, wakakamilisha uhamisho. Si usajili, wakakamilisha uhamisho. Ninavyosema wakakamilisha uhamisho wao, maana yake inamaanisha kwamba wakamuuza, wakamnunua mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Kilichobaki ilikuwa ni kukamilisha usajili. So Oktoba 1 Elia Mpanzu akasajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sports Club kwa ajili ya msimu huu unaofuata. Na kitita kilichotumika ni euro Euro 183,000 ambao kibongobongo ni milioni 454,992,900 kwa mujibu wa currency ya hii leo. So Elia Mpanzu akasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, akaanza kufanya mazoezi na klabu ya Simba. Huyu ni mchezaji ambaye anamudu kucheza maeneo makubwa mawili. Anaweza kucheza kama right winger ama anaweza kucheza kama left winger. Anatumia miguu yote miwili, although mguu wake wenye nguvu sana ni mguu wake wa kulia. Huyu ni mchezaji ambaye kwenye mguu wake wa kulia ni moto kuruka. Anaweza kufanya mambo mengi sana na ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wana uwezo mkubwa sana. Nilikuwa najaribu kuangalia statistics zake za maisha yake kote huko alikopita, akiwa ndani ya msimu. Kwa mfano tunaweza tukatazamia msimu uliopita, kwa maana ya msimu wake 2022-23 akiwa na kikosi chake cha AS Vita alicheza michezo miwili peke yake, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao kusema la kweli ana uwezo mzuri sana. Akiwa anacheza kama right winger ndani ya kikosi cha Vita ndilo eneo ambalo amemtumia sana, lakini pia ametumika kwenye kikosi cha Democratic Republic of Congo pia, na hapo ametumika kwenye timu ya taifa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri. So Simba mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa, wao walikamilisha usajili wa huyu mchezaji kwa maana ya kumuingiza katika system, na mchezaji amepata TMS kwa maana ambayo tunaita transfer matching system. Sasa inawezekana game inayofuata ya klabu ya Simba ambao watakuwa wanacheza kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, huyu ni mchezaji ambaye tumtarajie kumuona akiwa anaiongoza klabu ya Simba katika baadhi ya game. Ujio wake yeye unaenda kuathiri moja kwa moja Kibu Dennis, Joshua Mutale, mtu kama Saleh Karabaka, mtu kama Edwin Balua. Hawa ni watu ambao wanaenda kuathirika moja kwa moja kwa sababu ya ongezeko lake. Anaenda kutoa namba nyingine kwenye kikosi cha Simba na wigo mpana kwa mwalimu Fadlu Rahman kuhakikisha kwamba timu yake inakuwa bora bora zaidi. Mchezo unaofuata wa Simba dhidi ya kikosi cha Ken Gold ambao utapigwa siku ya hiyo kesho. Simba watakuwa katika uwanja wa nyumbani na hii game itapigwa kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Tunaweza tukamshuhudia Elia Mpanzu akicheza mchezo wake wa kwanza. Tunachosubiri ni kuona outcome, ni kwa namna gani ataweza kupambana, ni kwa namna gani ataweza kutoa kila ambacho wanasimba wanachokihitaji. Lakini miongoni mwa taarifa ambayo nilihitaji ni kufahamisha ambayo ni kubwa zaidi ni kwamba sasa Elia Mpanzu anaweza kutumika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuendelea, kwa sababu tayari usajili wake ushakamilika, uhamisho wake ushakamilika. Ni muda sasa wa Elia Mpanzu kwenda kutibu yale maeneo ambayo kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba. Hatuwezi tukamfanyia uchambuzi wa kimbinu tukichukua takwimu zake ama uchezaji wake akiwa ndani ya kikosi cha AS Vita, kwa sababu naamini the way alivyokuwa anacheza kwenye kikosi cha AS Vita ni tofauti kabisa atakavyoenda kucheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Naitwa Almachius Boniface Kanyasa. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Itakuwa inanifurahisha. Asante, bye bye.